Dakika 10 labda 12 hivi, kwambie vile Mungu anavyosema, alafu tuweze kumaliza ibada. Praise the name of the Lord. Salimia yako mwenzako na mwambie anapendwa sana mbinguni. Praise the name of the Lord. Msalimie tena mwambie wewe ndiye umefanya tuombe hivyo. Praise the name of the Lord. Mwambie mizigo yako imebebwa na Yesu. Hallelujah. Nimeokoka na Kristo ni Bwana, amekuwa msaada wangu wa karibu, ninampenda sana na ninaendelea kumtukuza na kumheshimu. Leo nitaanza ujumbe ambao sitaumaliza unaosema ya kwamba hauko peke yako. You are not alone. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako hauko peke yako. Sasa mwambie na Kiingereza. Mwambie na Kikwenu. Ha? Hebu mwambie tena. Ha? Okay, muulize anaitwa nani, alafu muite jina yake umwambie Nduriwika ama hauko peke yako. Hello? Nataka umuite kama ni Pastor Benny na nyinyi mnaongea bado? Oh, sasa hamwezi ulizana, mnajuana. Leo ndĩrenda umuite rĩtwa, umuite jina, umwambie Kimani ndũrĩ wika. Mwambie na lugha ya kwenu hata kama haelewi. Mwambie tena. Usimuogope, muangalie vizuri, mwambie hivyo. Kwani anakuhaibikia? Hebu mwambie kwanza anunue lunch tukimaliza ndio aache kukuhaibikia. Praise the name of the Lord. Haya, ya mwisho muite tena jina yake, mwambie hauko peke yako. Bwana apewe sifa. Mungu amenituma kwenu leo niwaambie kwamba mambo yale mnayoyapitia, mambo yale unayoyapitia, hauko peke yako. Praise the name of the Lord. Your God is there ili aweze kukusaidia kutokea ndani ya shida zako. Praise the name of the Lord. Twende katika kitabu cha Isaiah 43, Isaiah 43. Isaiah 43 from verse number 1, Isaiah 43 from verse number 1. Na ni ujumbe mrefu sana, sitaumaliza. Ni kuanzia tu nikwambie hauko peke yako. Praise the name of the Lord. Na ninaamini kuna watu ambao hata kabla sijahubiri tayari wamebarikiwa. Na hiyo tu dhimu ya siku ya leo tayari imeinua moyo wako. Kama ni wewe unapitia hali ngumu na unaona kana kwamba ulikuwa peke yako, sema haleluya. Amen. Maana utashida na utatokea. Neno linasema ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuambia ewe, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Unasikia vile anakuambia? Hebu ambia mwenzako usiogope. Bado unakumbuka jina yake? Muite jina umwambie usiogope. Praise the name of the Lord. Hiyo jina kuna vile linaweza itwa na rafiki yake. Amen. Unajua vile tunakatanga kajina? Kama ni mimi Mûirûrî unaniita Muilushi. Praise the name of the Lord. Hebu kata hiyo jina yake, umuite vizuri, umwambie usiogope. Kama ni Jerry unamuita Gashe, usiogope. Hebu muite mwambie. Praise the name of the Lord. Haya, sasa Mungu anakuambia usiogope. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Anajua kuna mambo unapitia, na asipokuambia hivi utaogopa.
Anajua kuna mambo yaliyo mbele yako. Anajua unaona mwaka vile umeenda, umebaki mwezi na siku chache, na unaogopa ya kwamba goal zako za mwaka ni kama hazitafikia ama hazitaingiana. Ambia mwenzako hizi siku zimebaki zinamtosha Mungu. Na ni mtaongea. Na kama haongei unaweza hama, tafuta kiti kingine haina mtu. Asikuletee ma stress na vile tumeomba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu mwambie usiogope. Haya, lingine mwambie hizi siku zimebaki zinamtosha Bwana. Amen. Ushuhuda kidogo ama ushuhuda mdogo, si kidogo. Ilikuwa ni kama mwezi wa 8 miaka iliyopita, na kuna kijana aliyekuwa na shiriki kwa hii church, na huyu kijana siku moja Mungu akaniambia ikiwa mwezi huo ya kwamba nenda uongee na yule kijana umuulize hali ya maisha yake. Mungu akaniambia huyu kijana alipata msichana akamchumbia, baada ya kwenda na wakapanda Ithigi. Ni murajigua? Wakapanda Ithigi, wakakosa pesa za kurudi huko ndio aweze kufanya harusi. Nimemleta kwako, alikuwa na miezi 6 tangu akuje church. Mungu akaniambia saidia huyu kijana by December awe na mke. Na Mungu anasema mwezi wa ngapi? Wa 8. Na kijana hajawahi niambia kitu, ni Mungu ameniambia. Nikamuita, kamuuliza mzee, nikamwambia kijana, kuna mambo nimesikia Mungu akiniambia, hebu niambie juu ya maisha yako. Akaniambia it is true my dad, mimi nilipata msichana yupo na ni msichana mzuri, mpaka ako na picha yake kwa wallet. Vijana kwa wallet. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ulikuwa wa wallet, sasa zinawekwa wapi? Ah, kumbe mnajua hata uko nayo. Praise the name of the Lord. Kijana akaniambia hata niko na yeye. Bwana atukuzwe. Nikamuuliza kuliendaje, akaniambia tulienda tukapanda Ithigi. After kupanda Ithigi, Bwana atukuzwe, nikakosa pesa za kurudi huko. Amen. Na sasa akaniambia msichana tayari nimeona nimuachilie aolewe na mtu mwingine, kwa maana mimi siwezi backslide na sina pesa za kufanya harusi. Nitagoja Mungu mpaka anibariki. Bwana atukuzwe. Haleluya. Nikamwambia kijana, Disemba inayokuja Mungu ananiambia utapikiwa na huyo msichana. Amen. Nakumbuka kuna mahali tulikuwa tunafanya kazi na Slasha, aliagusa Slasha chini akaniuliza, "Dad, inawezekana?" Nikamwambia yes, inawezekana. Bwana atukuzwe. Nikamwambia nipe namba ya simu ya wazazi, akanipatia, tukaongea na wazazi. Mwezi wa 9 tukaenda kwao. Praise the name of the Lord. Tukaanza kuandaa harusi, na miezi hiyo Disemba nafikiri ilikuwa ni Saturday ya kwanza. Bwana atukuzwe. Tukafanya harusi yake. Saa hii tunaongea na wewe ni mume na mke na ni watumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya! Ambia mwenzako inawezekana. Praise the name of the Lord. Kwa nini nasema inawezekana?